Okay, nipende kuwakaribisha wale ambao wametukuta katikati. Tunaendelea na webinar yetu, webinar ambayo tunakuwa tunaifanya kila siku ya Jumatano kuanzia saa 11, ambapo tunazungumza teknolojia inayoongeza faida na kipato kwenye mnyororo mzima wa thamani ya kilimo, ambapo vipindi vilivyopita tulizungumzia mfumo wa ugani na kumhudumia mkulima kama njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba mkulima anapata huduma za ugani na kile kinachozalishwa kinakuwa ni cha ubora wa hali ya juu na kiwango cha hali ya juu, kuhakikisha kwamba tunampunguzia mkulima gharama, tunampunguzia mkulima mzigo, tunambadilisha kutoka kwenye ukulima wa kawaida anakuwa ni mkulima ambaye analima kibiashara, lakini pia tunamsaidia mkulima kupata ushauri wa kitaalam zaidi, na huu ushauri unaambatana na vitu mbalimbali humo, kupima udongo, kwa kupata maarifa mpaka huduma za ugani. Baada ya hapo sasa tukasema mkulima tusimwache peke yake. Amelima, amepata mazao ya wingi na ubora. Sasa tunamsaidiaje mkulima kwenda kupata soko? Ndio maana tumekuja na CropSupply.com, ambapo mada ya leo tunasema teknolojia ya kilimo inayowezesha wakulima kuuza na inayounganisha wauzaji na wanunuzi moja kwa moja kuuza na kununua mazao yenye ubora. Sasa kwa nini huu mfumo wa CropSupply? Yaani kwa nini kuwepo na CropSupply.com? Na kama unavyoona jina linavyoitwa CropSupply.com, huu ni mfumo ambao upo na unaonekana kila mmoja aliyeko duniani anaweza ku access, yaani sio tu wa Tanzania, hadi watu wakulima wa Brazil au Uingereza huko, wanunuaji kutoka Marekani wanaweza wakaona, na ndio maana jina likawa ni CropSupply.com. Sasa nini kimeonekana mpaka kuwe na CropSupply.com? Tunajua wakulima wanapitia changamoto kadhaa kadhaa, ikiwemo kukosekana na soko la uhakika. Wengine wanapitia changamoto ya kile kitu ambacho wamekizalisha, ukute wa kujua mahitaji ya soko. Kwa wanapoenda kwenye soko la kimataifa wanaambiwa, bwana, mazao yenu hayakizi vigezo. Hapo tunazungumzia quality, umeona. Lakini pia kwa wale wanunuzi wanapokuja, unakuta wewe ni unataka ujihusishe na biashara ya mazao, huo unasambaza mazao aidha kwa mama ntilie au kwenye masoko au kwenye nini, lakini hujui sasa nitaenda kwa wakulima gani ambapo ninaweza nikapata mazao. Ukute ni mahindi au ni maharage au ni mpunga, unataka uje utoe kijijini au utoe kwenye mashamba, huo unawauzia soko lenye uhitaji. Yaani tayari umespot wakina nani wanaohitaji, lakini unashindwa kujua utapata wapi mzigo. Unakuta hapo ni changamoto. Lakini pia kuna usafirishaji, namna ya kupack. Kuna mazao mengine yako very sensitive, namna unavyopack mpaka unapofikisha kwenye soko husika na vitu kama hivyo. Kwa tumekuta kwamba wakulima, lakini at the same time wale wauzaji pia wanapitia changamoto mbalimbali. Mkulima analima tu hajui data, uhitaji wa soko linahitaji nini. Unakuta analima, mwisho wa siku anapeleka nyanya au kitunguu kwenye msimu ambapo vitunguu viko vingi sokoni. Kwa hiyo ili auze inabidi ashushe bei yake, unajikuta unauza kwa bei ya hasara au una mazao yanauzia kwenye magari kutokana na kukosa soko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo CropSupply imekuja kutatua changamoto zote, ambapo hapa tunawakutanisha wakulima, wauzaji wa mazao, lakini pia wanunuzi. Na nikisema wanunuzi hapa tunazungumzia watu kama wafanyabiashara wa viwanda. Tunauzia mpaka wafanyabiashara wa viwanda huko Kenya, Tanzania pia, lakini pia wale exporters, watu ambao wanachukua mazao hapa, useme mahindi au maharage au parachichi, wanasafirisha kwenda nje kuuza kwenye masoko ya nje. Watu wale wenye vibali.
Maana kuna wakulima, kama mkulima ukisema uchukue mazao yako uende ukauze mwenyewe, unaweza usiwe na hivyo vibali. Lakini kwenye mfumo wetu tunao watu ambao ni exporters, wao wana deal na exportation. Wanakuja kwako mkulima, wananunua kwa bei mtakayokubaliana, na kazi yao itakuwa ni kuchukua mzigo hapa kupeleka moja kwa moja kwenye uhitaji huko nchi za nje. Lakini kupitia teknolojia hii inawezesha kuuza mazao moja kwa moja, yani kirahisi sana. Ukiliweka zao lako kwenye mfumo wetu, mnunuaji anaweza kanunua moja kwa moja bila kikwazo chochote. Lakini inakusaidia wewe kama mnunuaji kupata mazao yenye ubora ule ambao wewe unautaka. Lakini kwa mkulima tunakusaidia kupata taarifa za soko, wapi kuna uhitaji wa zao gani, kwa msimu gani. Tunaweza tukafanya hizo prediction kwamba huu msimu nyanya zitakuwa zinahitajika kwa haraka, kwa hiyo anza kulima muda huu. Kwa wewe kama mkulima unakuwa alert kwamba nifanye nini ili niweze kupata faida zaidi. Lakini pia kuna kitu sijakiandika hapa, pia tunakuwezesha wewe mkulima kupata taarifa za maghala, kwamba unapolima mazao yako unaenda kuhifadhi wapi, au kwa yale mazao ambayo ni perishable yanaharibika kwa haraka, ukilima tu uende ukauze kwenye soko gani lenye uhitaji. Kwa hiyo mfumo huu una sehemu mbili. Cha kwanza una sehemu ya kompyuta au mfumo wa web ambao upo kama hivi inavyoonekana, ambapo tutaona demonstration yake hapo baadaye. Lakini pia mfumo huu una sehemu ya application ambayo hii inatoa mpaka risiti za kwenye maghala. Ni kama mfumo wa stakabadhi ghalani ambao unawezesha wale wamiliki na wadhibiti wa maghala kumanage mizigo au mazao yanayoingia kwenye maghala, kutoa risiti wakati mzigo unaingia, kufanya counting unapoingiza na kutoa. Mfumo unakuwa una deduct automatically, unaweza ukapata report kujua mzigo kiasi gani upo, mzigo kiasi gani umetoka, mzigo kiasi gani unatarajiwa kuingia, una wakulima kiasi gani, na wale ambao wanakujaga kuchukua mzigo mara kwa mara kwenye ghala lako ni kiasi gani. Kwa mfumo huu una sehemu mbili, na leo tutaenda kuona sehemu ya kwanza ambayo ni kubwa kidogo ya mfumo ambao ni kupitia mfumo huu wa website. Na namna unavyofanya kazi mfumo wetu ni kwamba mkulima wewe au mdhibiti wa ghala unaorodhesha au unarekodi mazao yako kwenye mfumo. Utasema hizi pointi nimezi highlight, lakini naona kuna vitu havitokei, lakini kadri tunavyozidi kuendelea naona pointi zitatokea. Kwa utasema mkulima umeweka zao gani, kama unavyoona hapa kwenye naniliu, huyu mkulima amesema anauza mchele, utaweka na bei, utaweka na ghala ambao upo, na moja kwa moja kupitia mfumo wetu wa udhibiti wa maghala, tutaweza kuona hapa location ambao huu mzigo au hili zao lipo. Tutaweza kuthibitisha kupitia wataalamu wetu ambao wako huko, na quality pia tutaweza kupima. Kwa hiyo moja kwa moja uta-upload na mazao yako yataonekana kama hivyo. Lakini baada ya hapo wataalamu wetu watathibitisha, mtaalamu aliyeko ghalani au aliyeko kituoni kwenye ofisi zetu za MazaoHub ambao ziko kwenye karibu na hilo ghala au hiyo sehemu ambapo ume upload hilo zao lako. Baada hapo mnunuzi anaweza akaja moja kwa moja na ku place order. Hapa chini hapa tutaona namna gani ambavyo wanunuzi wanaweza waka place order. Ana place order, anasema anataka quantity kiasi gani, kama uliweka in kilograms au uliweka kwenye tani. Na uzuri wa mfumo wetu hauna limit ya quantity, unaweza ukaagiza popote pale kwenye Kwa mzigo ambao uko karibu na wewe unaweza ukaagiza hata kilo 10, unaweza ukaagiza na ukaletewa moja kwa moja. Unaweza ukaagiza matani 100, unaweza ukaagiza. Unaweza ukaagiza kama ni viroba, unaweza ukaagiza viroba 20, unaagiza. Kwa kama wewe ni mfanyabiashara wa mazao usiogope kuagiza. Na baadaye tutawapa nafasi mchangie mawazo yenu namna gani ambavyo tunaweza tukafanya biashara au tukaboresha mifumo hii ya uuzaji na ununuzi wa mazao. Kwa hiyo tumesema wanunuaji wanaweza wakanunua moja kwa moja kupitia mfumo, na ununuzi na mawasiliano moja kwa moja yatafanyika kupitia mfumo na malipo yatafanyika kupitia mfumo. Na baada ya hapo biashara inafanyika kwa uwazi, na wewe mnunuaji unaweza ukaletewa mzigo wako kupitia CropSupply.com, na yule ambaye ameuza moja kwa moja hela itaingia kwenye akaunti yake ambayo ataiandika hapa. Kwa hiyo wewe kama mkulima, faida nishazisema hapo awali kwamba inakusaidia kupata soko moja kwa moja, kuuza mazao kwa bei nzuri, kupata wanunuzi wengi kuliko wale ambao wewe ungekuwa unawatarajia, kwa sababu sasa faida kubwa ya hii ni kwamba zao lako linaonekana karibu dunia yote kwa yule mwenye uhitaji wa mazao, kutokana na ukweli kwamba mfumo wetu ni umewekwa kwa lengo la kuoccupy order za kutoka kila kona ya nchi, kila kona ya dunia, moja kwa moja kupitia teknolojia. Lakini kwa namna ambavyo una operate mfumo unakuwezesha mkulima kuweka order au kuweka mazao, kuupload mazao kwa bei ambayo wewe itakunufaisha, na kwa kufanya hivyo inakusaidia wewe kuongeza kipato na kustawi kiuchumi. Na kama nilivyosema, lengo la MazaoHub ni kuhakikisha kwamba mkulima unatoka kwenye ukulima wa kawaida sasa unakuwa mkulima wa uchumi, unakuwa mkulima wa level ya kati au ya juu. Kila siku unakuwa unapata faida na kuongezeka na kuongezeka. Lakini kwa wanunuzi tunasema unakusaidia kupata mazao yenye ubora, kupata taarifa ya upatikanaji wa mazao, yani unaweza ukajua Katavi kuna ghala gani na lina mazao gani na mazao gani. Unakusaidia kujua labda Dar es Salaam kuna mahindi kiasi gani inapatikana kwenye maghala gani, au taarifa za masoko. Tutaenda kuona hapa juu hapa kwenye mfumo utapata kupata update ya bei za mazao kila siku na mazao gani ambayo yanapatikana in real time kwenye mfumo huu wa CropSupply.com. Lakini unaweza ukaunganishwa moja kwa moja na wazalishaji. Hapa namaanisha wale wamiliki wa maghala na wale ambao wanauza direct moja kwa moja kutoka shambani. Na hii inakuongezea uhakika wa mazao, yani uhakika wa mzigo. Wewe kama ni exporter, wewe kama ni kiwanda, wewe kama ni shule, unakuwa una uhakika wa supply ya mazao. Lakini moja ya nguvu ya CropSupply ni kwamba mazao yanakidhi viwango na ubora kwa sababu yamezalishwa chini ya usimamizi wa mabwana shamba ambao wapo chini ya MazaoHub, na kazi yao ni kuhakikisha kwamba kila mbegu, kila kiuatilifu na kila njia ya kilimo ambayo imetumika inakuwa recorded na inafuatiliwa kuanzia uzalishaji mpaka unapovuna, na kila kitu kipo kwenye record. Mwisho wa siku wewe unaweza ukapata mpaka traceability report. Na wanunuzi wa mfumo kwa wanunuzi wa mazao kupitia mfumo wanaaminika kwa sababu tuna njia ya kuthibitisha na kujua kwamba wewe kweli uko serious. Na mpaka sasa hivi tunavyo viwanda vingi ambavyo vinanunua mahindi, maharage na mchele kutoka kwetu, lakini pia tunao mashule ambayo yanategemea supply kutoka kwetu. Kwa hiyo mkulima hana haja ya kuwaza kuhusiana na kama hela italipwa, hela itafanyaje. Hela utalipwa moja kwa moja kupitia mfumo wa MazaoHub. Itaingia moja kwa moja pale tu ambapo mnunuaji ana confirm order yake na hela itaingia kupitia MazaoHub. Lakini wewe kama na kitu ambacho CropSupply tunajivunia, soko linakuwa ni la kuaminika, yani moja kwa moja wewe haina haja ya kutafuta kwamba huyu mtu naweza nikafanya naye biashara, kwa sababu as long as tu umekutana naye kwenye CropSupply.com, huyo mtu ni anaaminika na yuko amethibitishwa. Kwa hiyo cha msingi ni kuingia kwenye mfumo, kwa kuwa ni mfumo ambao unawakutanisha wanunuaji na wauzaji moja kwa moja, mnaweza mkafanya biashara. Sasa ningekaribisha kama kuna maswali yoyote kabla tujaingia kwenye demonstration ya mfumo. Karibu. Karibu kama kuna swali. Okay, kwa wale ambao wamejoin kwa katikati, nipende kuwakaribisha na kuona Eric Show, na muona James, Joe Brand, namuona Mary, namuona na wengine. Karibuni sana katika webinar yetu ambao tunaelezea kuhusiana na CropSupply. Ni mfumo ambao unawakusanyisha wanunuaji na wauzaji wa mazao. Yes, James, karibu.
Sawa sawa, nashukuru sana. Sasa Bro Gabriel, kupitia mfumo kwenye nadhani nilikuwa na swali hapo kwamba kwenye issue ya logistic, tunajua vijijini usafiri ni changamoto.
Naam.
Mfumo unaenda kusolve hili tatizo vipi? Na vipi zile kosti za delivery na hivyo vitu, issue ya transportation?
Sawa. James anauliza kwamba inakuwaje kuhusiana na issue ya logistics kwamba mzigo upo uko Katavi, mtu ambaye ananunua uko Dar es Salaam. Sawa. Mara nyingi bei ambazo zinawekwa huku, kuna baadhi ya watu ambao wanaweka including transport na kuna wengine wanaweka bila ya kuinclude transport, yani usafirishaji. Sasa kupitia mfumo, kama kwenye huo mzigo kutakuwa na transport fee, mfumo utakwambia kwamba kulingana na location au umbali tofauti tofauti ambao mko, tutaweza kucalculate hizo fee. Lakini moja kwa moja kupitia CropSupply tunaangalia namna ambayo tutaweza kuenhance hii transportation au usafirishaji kutoka kule mnunuaji, muuzaji aliko kumfikia mnunuaji, kuhakikisha kwamba wewe mnunuaji huna haja ya kuwaza kuhusiana na mzigo utakufikiaje moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo module ipo kwenye construction na tunaendelea kuitengeneza kuhakikisha kwamba wauzaji na wanunuaji hawana haja ya kuwaza kuhusiana na usafiri. Lakini kama mzigo uliwekwa na hakuna fee ya transport ambayo ipo included kwenye zile bei, kuhusiana na kubargain na kunegotiate kuhusiana na usafiri, itabidi mfanye negotiation kwenye mfumo. Mwisho wa siku muje na ile optimum price ambayo itaweza ikakava hivyo vyote. La sivyo mnaweza mkaongea na CropSupply.com mkatafuta usaidizi kuhakikisha kwamba hivi vitu mzigo unamfikia mnunuaji kwa uharaka na kwa njia rahisi sana. Sijui kama nitakuwa nimejibu maswali, ila naona hapa kuna msimamizi wa CropSupply.com yupo kwenye webinar hii. Nitamkaribisha Madam Mary, karibu kama unaweza ukatoa majibu au clarification zozote, karibu hapo, utakuwa kwenye nafasi nzuri.
Asante, habari zenu wadau.
Nzuri.
Hongereni na yote yanayoendelea. Gabi, umejibu vizuri sana na ndivyo hivyo mfumo unavyofanya kazi. Kwa hiyo tunayo fursa kubwa kuwaalika wadau wote tutumie mfumo huo wa CropSupply kupata mahitaji ambayo tunahitaji katika biashara zetu, familia zetu, kwenye taasisi zetu pamoja na mahitaji mengine mbalimbali. Asante.
Asante Madam Mary. Nilisahau kuambia jamani, hata kwa wale ambao wanahitaji mchele kwa ajili ya matumizi ya majumbani, kilo 10, kilo 5, minimum hapo, maharage, sijui mahindi, wale wenye magenge wanahitaji nyanya, tunaweza tukawahudumia. Sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba mazao yenye ubora yanamfikia mtumiaji wa mwisho. Karibu. Niliona tena kuna mtu amenyosha mkono, nadhani ni James.
Ndiyo, lakini pia nikafikiria hapa kwamba tunajua kwenye hii chain nzima ya haya maghala kuna hawa madalali. Vipi kuhusu competition ya madalali? Yaani watu watashawishika vipi kwamba aachane na dalali? Tunajua madalali tayari wapo, mfumo ulikuwa hakuna. Je, hii mfumo utawezaje vipi kucompete na wale middlemen, madalali wa haya mazao ambao wao biashara yao siku zote ni kwamba wao wana mitaji, wanaenda wanatafuta haya mazao kwa bei ndogo, wanasubiri wauze kwa bei kubwa. Sasa huu mfumo maanake utakuja kwa replace. Je, tutawashawishi vipi au ni mfumo una utofauti gani kwamba mtu asitumie dalali aje atumie mfumo?
Okay, swali zuri Mr. James. Idea ni kwamba huu mfumo haujawekwa kwa ajili ya kuwa compete na madalali au kushindana na madalali au kuwaondoa madalali, ila upo kwa ajili ya kuwawezesha pia madalali wawe solid, yani wafanye kwa kile ambacho wanakifanya waendelee zaidi, yani waendelee kupambana zaidi, kila kitu kiwe recorded. Kwa wale ambao wapo kwenye masoko au kwenye manini, sasa hivi akiuza anaweza tu kujua labda niliuza gari fulani ambayo ilikuwa na mzigo kiasi kadhaa nikauza moja kwa moja, lakini ukija ukimuomba rekodi za kile kitu ambacho ameingiza kwa misimu kadhaa au kwa siku kadhaa nyuma, anaweza asiwe nayo. Kwa moja kwa moja huu mfumo upo kwa ajili ya kuwasaidia madalali kuweza kuuza zaidi. Anaweza asiuze hata kwenye soko lake, lakini akauza mpaka na kwenye masoko ya nje kule, akaweza akajitangaza akasema, bwana, mimi ni dalali na nina mzigo kiasi kadhaa, akapublish kama vile ambavyo tunaona hapa kwenye huu mfumo akapublish hapa. Kwa hiyo dalali anaweza akapublish hata kama mzigo haujafika sokoni moja kwa moja, na akauza vizuri tu, na mzigo unapofika moja kwa moja anaweza akawafikishia wale ambao wanahitaji. Mr. James, sijui kama nimejibu swali lako.
Ndiyo, lakini vipi kuhusu swala la bei? Dalali, kwa sababu madalali wana nguvu, hawezi akawahamasisha wakulima watumie nje ya mfumo au akaenda kwenye zile bei za chini zaidi ya mfumo. Hii changamoto haiwezi ikatokea?
James, naomba urudie swali.
Hello?
Naomba urudie swali. Naomba urudie swali.
Ni kwamba madalali kwa sababu wao tayari walikuwa wana exist. Je, Hawawezi wakawashawishi wakulima waweze nani kutumia bei za nje ya mfumo ambazo zinaweza zikawa ni chini tofauti na stock ya mfumo. Hii changamoto mfumo imekaa vipi?
Okay, James mambo?
Salama kabisa.
Ehe. Ngoja nimsaidie kujibu hapa.
Ndio,
Actually sisi sio mtu kati. Na ndio nadhani watu wengi wanachanganya, sisi sio mtu kati, labda kwamba tumekaa kama katikati. Na hata bei za mfumo in most cases ni bei ambazo mtu akiingia kwenye mfumo atakuta ni zile zili kutokana na market price, tena zinaweza zikaa chini ya hapo. Kwa hiyo sasa hata kama mtu akisema ni dalali, si ndio? Akasema anunue kwa bei chini ya hapo, yaani ni ngumu kwenda kununua kwa bei ya chini ya hapo.
ndio,
Unajua kwa sababu gani? Sababu ya kutengeneza mfumo ni nini?
ndio,
Ni kwamba kwanza tunamsimamia mkulima kuanzia shambani, na tukishamsimamia kuanzia shambani tunamwambia hivi, mazao yako hayo ulionayo utakutana na mteja wako kwenye ghala fulani, labda ghala la Mbuyuni. Kupeleka mahindi yako kwenye ghala la Mbuyuni. Akipeleka yale mahindi yake kwenye ghala la Mbuyuni,
ndio,
moja kwa moja kwenye ile ghala la Mbuyuni atakutana na mwenye ghala ana mfumo huu wa kwetu unaitwa Warehouse Receipt System. Kwa hiyo Warehouse Receipt System, kitakachotokea pale ni kwamba atapokea yale mahindi. Kama alileta mahindi 200, atachukua app yake ya CropSupply ya Warehouse Receipt System, atarekodi nimepokea mahindi gunia 200, na atakaa kuanzia mwezi fulani mpaka mwezi fulani. Na mkulima mle ndani anaweza kauliza, uko tayari kuyauza? Ndio, niko tayari kwa bei ya sokoni ya kiasi fulani. Alafu ana click pale papo ana publish, alafu yale mahindi yataonekana kwenye nini? Kwenye cropsupply.com yanauzwa gunia 200. Sasa mnunuaji anaweza kawa ni mnunuaji, si ndio? In most cases hao unaoita madalali, labda tu nikupe taarifa, hao unaoita madalali ni wale ambao labda hana hela. Kuna wale ambao tunaita ni madalali lakini ana hela, ambao atafika kwenye ghala na ataenda kununua nini? Yale mahindi. Umeelewa vizuri? Akifika kununua yale mahindi, sasa atalipia akanunua yale mahindi, na anavyolipia kununua yale mahindi, si tayari yatapungua kwenye system.
ndio,
Yakisha system automatically, si ndio?
ndio,
CropSupply mzigo unapungua na wenyewe. Umeelewa vizuri? Kwa mzigo unapungua automatically, tunajua kabisa kwamba kuna mzigo umeuzwa.
ndio,
Sasa ili sisi tupate hela, lazima mnunuaji awe ni yule mnunuaji ambaye anaanzia kwenye mfumo, kwa sababu mfumo wetu sisi ni kurahisisha coordination ya sourcing. Kwa mfano sasa hivi nilikuwa naongea na trader mmoja, yeye anataka tani 200 labda za mtama, kwa sababu sasa tufanye kama ni mtama ule mweupe ambao hauko chini ya TMX. Sasa ashumu wakulima labda 150, kila mmoja na tani moja moja, wamepeleka mazao yao ya mtama mweupe kwenye ghala fulani. Kwa hiyo mnunuaji mwenye anahitaji tani 200 atafika ataangalia, oh, ghala fulani lina access ya tani 200, ataingia kwenye system na ataenda, atataka kwenda kununua. Anavyoingia kwenye system tu, anavyo request zile tani 200 for more detail, maana yake MazaoHub atasimamia. Ndio maana kliniki ya kilimo pale katika mkoa husika itasimamia kuhakikisha kwamba akienda kule kwenye ghala mzigo utauzwa, si ndio, kwa bei ya sokoni.
ndio,
Na mzigo unavyouzwa kwa bei ya sokoni, kuna maelewano ambapo mle ndani kama mzigo labda ni milioni 800, si ndio? Sisi hata tukichukua milioni 1, milioni 2, ambayo ni kosti ambayo yule mnunuaji anaenda kununua kwenye ghala, kama angesema amtumie mtu ambaye Ni wa kijijini, angeingia hata zaidi ya milioni 10 kusosi mzigo wa milioni 800. Just for your information. So sisi tunachokifanya tuna facilitate hayo, lakini kuna kitu kikubwa ambacho sisi tumekitengeneza. Kwa mfano, mimi nakupa mfano wewe James. Sasa hivi, hata sasa hivi leo hii James, wewe ni trader wa mazao. Umeelewa?
Ndio. Ndio.
Wewe ukiwa kama trader wa mazao, sasa hivi wewe ni trader wa mazao, unataka kwenda kununua mtama tani 200. Umeelewa?
Ndio.
Bwana, mtama tani 200 kwenye mfumo, nitakwambia upo kwenye ghala sehemu fulani, utaenda kununua ule mtama tani 200. Si ndio? Ukishanunua mtama tani 200, naweza kupitia hii CropSupply, kwa sababu tunatangaza international, naweza nikakwambia hivi, hizo tani 200 unaweza kuzichukua, naweza nikakuwezesha ukazi export, kwa sababu mimi sifanyi export, ukazi export kwa mteja fulani yuko China.
Ndio.
Umeelewa? Na huyo utakayempelekea hizo tani 200 anahitaji traceability.
Ndio.
Kwa hiyo nitazalisha traceability report nimtumie za tani 200 ulizozichukua kwa wakulima wangu kupitia lile ghala. Kwa atachukua mzigo tani 200 atazipeleka China kwa kutumia export export process zote na nini, akazi export. Umeelewa?
Ndio.
Nne, kwenye masoko, hata sasa hivi kwenye masoko, si lengo letu ndio maana hata akina Thomas Mary inabidi wanapambana kufungua vizimba, yaani fungeni vizimba vingi mnavyoweza kwenye masoko. Amechukua labda mtama tani 200, namwambia bwana, mtama tani 200 unahitajika kwenye soko la Mwananyamala. Tuna taarifa kuna uhitaji wa soko la mtama tani 200 na tuna kizimba chetu. Wewe hapo hujanunua mzigo wewe kama wewe. Kwa atachukua zile tani 200 atazipeleka kwenye kizimba cha Mwananyamala. Atakutana na watu wako wewe wa CropSupply ambao wanasimamia kizimba cha Mwananyamala. Katashusha zile tani 200 ambapo watapewa taarifa hadi message wale wanunuaji retailer waje wazichukue zile tani 200 zikiuzwa, si ndio? Tayari na wewe una margin. Maanake wewe unamwezesha trader aweze kusosi mazao kwa wakulima moja kwa moja, na lakini unamwezesha huyo trader aweze kupata export, lakini pia unamwezesha huyo trader aweze kuuza kupitia masoko ya ndani. Ndio process nzima yani ni ya CropSupply. Na pia unaweza ukamwezesha huyo trader. Kwa mfano sisi tunahitaji labda tumeingia mkataba na kiwanda kinahitaji tani 30,000, kingine kinahitaji tani 20,000, kingine kinahitaji tani 50,000, si ndio? Kwa mfano kama sasa hivi tuna tani kadhaa, tuseme zaidi ya 50,000. Sasa hizo tani 50,000 tutaziweza kuzisupply? Sinabidi tuweke wafanyakazi wetu nini? Si maana yake tutakuwa tu na wafanyakazi maelfu kwa maelfu.
Ndio.
Sasa wewe ukiwa kama ni trader, tumeshakuwezesha kwamba bwana, kuna mzigo sehemu fulani, tunataka tusupply huu mzigo kupeleka wapi? Kenya. Kuna fursa, lakini sisi hatuna uwezo wa kuwalipa wakulima tani 100,000 kwa mkupuo ili tupeleke kwa huyu kiwanda, kwa sababu huyu kiwanda anataka mzigo upelekwe moja kwa moja. Kwa wewe unalipia huo mzigo afu unapeleka kwenye kiwanda. Kwa sasa tani 100,000 unaweza ukashangaa mazao nani CropSupply tunauza tani 100,000, 200,000, tani 1,000,000, si ndio? Kwa sababu volume ni kubwa bila kuwa na watu wengi, kwa sababu tunafanya kazi na traders. Sasa kuna traders wengine wanaoperate locally, kwa tunawatrain wanakuwa ni taasisi. Sasa ili uweze kuwa trader lazima ufanye uwekezaji kwenye trading. Labda unahitaji uwekeze machinery, labda unatakiwa uwekeze kwenye transport, labda unahitaji uwekeze kwenye pack houses. Sasa hivyo vitu sio CropSupply anayefanya, bali ni trader. Unaona? Sasa wengi wetu wanachanganya kwamba madalali itakuwaje na nini.
Ndio.
Madalali wako sehemu mbili.
Kuna madalali wa ambao wana taarifa za shambani, si ndio? Huyo ndo tunamuita dalali. Labda tu nikupe taarifa, yaani yeye anakaa kijijini, labda yuko Ifakara, anajua mchele Ifakara unapatikana, umeelewa?
Ndio.
Lakini sisi tuna kliniki za kilimo, manake ile kazi ya dalali ya yule ambaye yeye tu yuko Ifakara amekaa, tushaikava kupitia kliniki ya kilimo. Tunatakiwa sisi ndio tusimame tutoe hizo taarifa, unless otherwise tunaweza tukamwajiri huyo dalali ambaye yeye hana ajira rasmi na hana mtaji, anakuwa ni mtu ambaye anafuatilia quality na information, lakini kupitia kliniki ya kilimo kwenye hiyo kitu. Alafu kuna madalali walio sokoni ambao ukichukua mzigo ukauleta sokoni, si ndio? Akiuleta sokoni, wale madalali walio sokoni ndio wanasema weka huu mzigo alafu uuzwe na sisi utupe chochote.
Ndio.
Sokoni una kizimba. Alafu kuna madalali wa export. Madalali wa export ambao unakuta yeye hafanyi kitu chochote, labda anasema mimi nina mzigo, kuna uhitaji wa mzigo unahitajika kupelekwa China, hana mtaji, hana chochote, anasema inabidi ulete huo mzigo, ulete mpaka Dar es Salaam. Ukileta Dar es Salaam, alafu mnunuaji atakuja uchukulie Dar es Salaam, yeye hawekezi kitu chochote. Sasa unakuwa umesha solve kwa kuwezesha traders ambao wana uwezo na capacity ya kuleta mzigo Dar es Salaam, lakini unatakiwa utafute taarifa ya wanunuaji wakubwa kutoka China. Kwa CropSupply.com inatakiwa kuwa global for traders, global for factory, global for transporters, global na locally for traders ambao wanauza kwa ajili ya locally. So in that case kuna madalali tutafanya nao kazi na kuna madalali hatutaweza kufanya nao kazi. Kuna traders tutafanya nao kazi kwa ukubwa sana. Kuna factory tutafanya nao kazi na kuna wenye taarifa tutafanya nao kazi. Kwa hiyo tutajikuta kwamba tuna facilitate every area, every angle. Na ndio maana sisi sehemu kubwa ya kazi ni kumapu maghala, kumapu wakulima na kwa direct wapeleke mazao kwenye yale maghala, kumapu masoko, kumapu vizimba vyetu na kukusanya taarifa za wanunuaji wa rejareja, kumapu exporters na kukusanya taarifa za yale exporters na kuwezesha watu wote kwenye value chain kuweza kuingia kwenye hii fursa ya biashara. Na tuna faida kubwa hata sasa hivi, labda naweza nikakwambia trader anayefanya vizuri tunamlink mpaka na TCB benki na baadhi ya wadau, anaweza akapewa hadi working capital ya kuchukua. Hata wewe mwenyewe sasa hivi unasema mkuu, mimi nataka nifanye niwe trader, biashara yangu hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukapewa working capital alafu tukakwambia kwamba kachukua mzigo sehemu fulani na utaenda kuuzia sehemu fulani. That is where we are playing. Sijajua kama tumeelewana.
Ndio, nakuelewa.
Naona discussion imeendelea kuwa interesting. Kabla sijaenda kwenye demo, kuna mtu yote ambao ana swali kama James?
Sasa Gabriel,
Yes.
ndio sawa. Sasa kuna kwenye hapo kwenye trade hapa nikawa muda ule una demonstrate, ila nilichelewa kidogo, nitamani niulize kitu hiki hapa kwamba hii verification kwamba kwa sababu uaminifu na hawa trader ndio
Ndio.
kwenye je, huyu trader ana uwezo wa kuverify hii nani haya maghala?
Okay. Trader yeye sio anaye verify. Tunaye verify sisi ambao tuna wakutanisha.
Ndio.
Ndio maana tuna kliniki za kilimo, lakini pia tuna agents ambao wako huko. Kazi yao ni kuverify hayo maghala. Nadhani Madam Mary yuko huko mpaka sasa hivi yuko atasema yuko wapi? Yuko ana verify ya maghala, capacity, quality na kila kitu ambacho kinachukua kuifanya maghala yawe kwenye standard nzuri. Lakini pia kwa msaada wa watu wa kliniki zetu za kilimo, wanasaidia katika kuverify quality ya mazao ambayo yanafika kwenye maghala, kwa sababu pia tuna taarifa za kutoka hayo mazao yalipopandwa, Njia, mbegu, pembejeo zilizotumika, kila kitu. Kwa hiyo kuhusiana na maghala na quality za mazao iko kama hivyo. Lakini mazao yakiwa ghalani pia kuna vile vipimo vya kupima humidity, namaanisha moisture ya mazao ambayo hayahitaji content fulani ya moisture na kila kitu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukadhibiti. Sijui kama nimejibu swali lako.
Labda kuna James yuko ni MazaoHub team.
Ndio.
Unajua?
Najua.
Si ndio? Au ulikuwa hujui? Lazima watu tuelewane hivi, ndio maana nimeingilia kati. Labda ulikuwa unataka ufafanuzi upande gani James? Labda hapo unaweza kuta labda umeuliza swali ikawa halijaeleweka. Ulikuwa unasema kuverify kwa namna gani?
Yaani kwamba kwa sababu trader wengi ili ujenge uaminifu nao na uaminifu na hawa trader, maanake huyu trader ili tujenge uaminifu naye anaweza akaogopa, atahitaji labda awepo yeye naye pia aweze kuverify lile ghala, je, lina stock halisi ambayo ameiona kwenye mfumo, quality ya mazao kwenye ghala au labda mzigo.
Aha. Kwa mfano, kwa sehemu kubwa ya trader kwa uhalisia uko hivi. Cha kwanza kabisa, sigara tunalimapu, tunaonyesha location ya hilo ghala na mzigo unaonekana uko kiasi gani kwenye ghala. Trader anataka kununua mzigo, si ndio? Akitaka kununua mzigo anaweza kwenda kuverify mzigo uliopo.
Ndio.
Sio atakaa tu labda Dar es Salaam anataka tani 2000 bila kwenda kuverify mzigo ni yani, hiyo ni biashara gani?
Sahi.
We mwenyewe ukitaka kununua mzigo unaweza ukakaa ukasubiri, ila trader ambaye ameshazoea kununua moja kwa moja kwenye mfumo anaweza akaa na akiangalia kilichopo kwenye nini ana nani, lakini trader anaweza kwenda kuverify. Labda swali lingine kuendelezo wa hapo.
Hapana, sina swali, nadhani hapa niko sawa.
Sasa sehemu kubwa labda mimi ningekuwa na wewe ningeuliza kwamba sasa akienda kuverify akiamua kununua moja kwa moja itakuwaje?
Ndio,
Si ndio? Akaenda kuverify akakuta mzigo upo, akaamua anunue moja kwa moja.
ndio,
Ndio maana anapotaka kuverify sasa kutana na watu walioko kwenye kliniki ya kilimo mkoa husika watakao nani escort anavyofanya verification. Wewe umepata mteja kupita CropSupply anataka tani 2000.
ndio.
Je, utakubali aende kuverify bila escort ya mtu mwingine aweze kumpa escort, si ndio? Si utampeleka
Lazima apewe escort, lazima apewe.
hiyo kwenye escort. Wakulima wa kwako wameenda kuweka mzigo kwenye ghala, yule mwenye ghala akasema ngoja niuze ni bypass nani MazaoHub, si ndio?
Ndio, ndio,
Of course tutajua kwa sababu si mkulima tunamhudumia sisi, kwamba umepeleka kule tumeuza.
ndio,
Kama wakulima wenyewe tumeukopesha, anatoa taarifa, it means akiuza si lazima utajua. So automatic will be involved pale ambapo labda trader akienda kuverify tutauza.
ndio,
Na unaweza ukakuta sehemu kubwa ya traders ni partners wetu. Traders is our partner. Tena nadhani Thomas yuko hapa. Traders ni partners wa MazaoHub, ni partners wa karibu. Sometimes hata kama amechukua mzigo, unatakiwa ujue huyu trader anachukua mzigo kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya export, kwa ajili ya kiwanda, ama kwa ajili ya kwenda kuuza kwenye masoko ya ndani. Ujue hizo information kwa undani ili ujue kwamba traders wengine utadili nao kwa namna gani. Kama ukijua ni kwa ajili ya export, unaweza kumwambia bwana, kama ni kwa ajili ya export, niambie huyo mtu unayempelekea ni kutengenezee mpaka traceability report ya hawa wakulima na huu mzigo unaopeleka kwa ajili ya export. Kama ni kwa ajili ya soko la ndani, akasema mimi naenda kuuza na nilipeleka kwenye mzigo labda soko la Mwananyamala. Pale nina kizimba, nina watu wanaweza kufacilitate mzigo wako uuzwe haraka haraka. So you are all over. Umeelewa? Kwa kama ni kiwanda tofauti.
ndio,
So you will be all over. Kwa mfano kama ni kiwanda, traders sometimes sio lazima aweze kusimama kwa ajili ya kiwanda. Kwa mfano kama sasa sisi tunaweza kuingia mkataba na kiwanda kikaanza kuchukua mzigo moja kwa moja kwenye maghala.
ambayo tumeidentify kulingana na partnership, kama ambapo wakina Thomas wameenda kumap hayo maghala. Nadhani Thomas ana maelezo vizuri na kwa kina. Kwa hiyo it means kwamba yale maghala ambayo tumesha map ni kwamba mkulima sasa nani kiwanda kinaweza kikanunua yale mazao, si ndio? Moja kwa moja na mzigo ukachukuliwa kutoka kwenye ghala na kwenda kwenye kiwanda kwa ajili ya processing.
Ndio, ndio,
Kama tumeelewana hapo.
hapo tumeelewana mkuu, lakini ndio nikawa nimefikiria hapa kwenye swala hili la malipo. Kuna kwa mfano mimi huku niliko huku Katavi, kuna siku nimeongea ongea na wakulima wakasema baadhi yao malipo yanachelewa. Je, mfumo wetu sisi una sehemu labda tunaweza tukawa tuna malipo ya awali au labda hii escrow au hii changamoto ya malipo inakuwa?
Sehemu kubwa ya watu wengi wanachelewa malipo. Unajua ni kwa nini?
Ndio,
Kwa sababu wewe James ni dalali,
ndio,
alafu tajiri ni mimi.
ndio,
Nakwambia naomba unikusanyie mahindi tani 500.
ndio,
Kwa hiyo sasa nikusanyie mahindi tani 500. Ukaniambia sasa bosi, nimeshakusanya, tuma hela. Umeelewa?
ndio,
Kwa hiyo itabidi mimi situmi hela mpaka nije ni verify sometimes. Nikija kuverify unakuja kugundua kwamba mimi ninayekuja kuverify sio tajiri wa huo mzigo tena. Pamoja na kwamba mimi kwako nimejitambulisha kama tajiri.
ndio,
Ili nianze kumjulisha sasa yule tajiri ambaye ndo nasimama naye anayeniamini atume hiyo hela. Anaweza akatuma hiyo hela na nikala, ama anaweza akatuma hela nikalipa nusu. Sisi tunafanyaje? Mkulima yoyote yule ambaye amepeleka mzigo kwenye ghala ambalo tumemapu, kazi yetu kubwa, na ndio maana tunataka tuongeze nguvu sana kwenye crop supply, ni kumarket lile ghala na yale mazao yaliyo kwenye lile ghala with so much energy, with so much force, to the extent mtu yoyote akisema anataka kuchukua mzigo, manake tunampressurize kwamba usipofanya maamuzi ya kuchukua huu mzigo ndani ya muda fulani na kulipa hela, kuna mtu mwingine anauchukua. So we'll give them pressure. The problem ni kwamba kilimo na hata hii trading business haina transparency. Kwa kama haina transparency ni kwamba asilimia kubwa ya wakulima wanahangaika.
ndio,
Kile ambacho sisi tumekifanya kuliko kawaida, na labda kama hujaelewa, ni kwamba tumeungana mpaka na taasisi zinazoweza kutoa working capital. Labda niwaelezee taasisi za kutoa working capital. Tukimwona trader ni genuine, yani hatushindwi kumdhamini aweze kupata working capital kutoka kwenye benki, alafu awalipe wakulima immediately, alafu ule mzigo tunamwambia okay, sasa huo mzigo unaupeleka wapi? Naupeleka kwa ajili ya export. Export tunaye mteja tunamjua, kwa sababu sisi hatutaki kuingia kwenye kutrade, kuexport sana, sio core business. Yaani mfano kama wewe James, crop supply, tukaanza kuchukua mzigo, tunaanza kuingia kwenye export ya parachichi, export ya nini, lazima tuanze kuinvest some machinery za post harvest, za kusimamia ubora. That is not our core business. Ila tunamwezesha trader export, tunamwezesha trader anunue kwa wakulima, tunamwezesha trader aweze kuuza kupitia local market. So malipo kwa wakulima ni instant, hamna hela kuchelewa. Unaona, ni issue ambayo inalipa instantly.
ndio,
Hata hii issue ya parachichi ambayo kuna malipo ambayo yalichelewa, nadhani Thomas alinipigia. Maana kama ningekuwa najua walishalipwa kitambo. Sio issue ya kukaa sijui siku mbili, ni instantly mkulima analipwa hela yake baada ya mzigo kukaguliwa na kuhakikishiwa kwamba umemeet ubora kwa yule trader, maanake hela inatakiwa ilipwe instantly. It's not non-negotiable. So it's something which like tunaenda kwa hiyo modality. Kwa hiyo cha msingi wewe ukielewe, labda uelewe hivi, CropSupply.com trader anaitumia. CropSupply.com exporters wa China wa wapi anaweza kuona na akaweza kutumia. CropSupply.com wanunuaji wa sokoni pale retailers wanaiona. Kwa hata trader anapo move mzigo kutoka shambani na kupeleka kwenye soko, Wanakuwa wanajua kuna mzigo unakuja pale, si ndio? Tuende tukanunue.
Ndio,
Hata trader anavyochukua mzigo kutoka kwenye ghala anapeleka kwa ajili ya export China, mtu wa China anajua kwamba kuna mzigo umetoka kwenye ghala fulani unakuja, unaletwa na trader anaitwa mtu fulani. Umenielewa hapo?
Ndio.
Yes.
Sawa sawa, lakini kwenye nilikuwa na nani ya mwisho hapa ulipokuwa unaielezea kwenye swala la bei, tunajua bei za mazao huwa zinabadilika kutokana na msimu, lakini pia demand na maeneo tofauti.
Bei.
Je, vipi kama mtu ameweka oda, hizi changamoto za watu kufuta oda au trader hawa kubadilisha maamuzi, labda tu alikubaliana atafanya hiyo oda, lakini bei zimebadilika. Je, kwenye mfumo hii itakuwaje?
Kwamba nani Thomas yuko hapo?
Yaani kwa sababu
Kwa mfano kwa upande wa bei, eti mimi nataka ujibu kisayansi kabisa kwenye biashara ya mazao.
Yes, nipo. Ah,
Nani James hujaona Thomas ndo anasimamia kitengo cha nani cha CropSupply kwa sasa hivi.
naam, ndio, ndio,
Thomas kutana na James. James ni ndo anasimamia kitengo cha technical support kwenye Pembejeo Connect. Ninajua utakuja kutana naye most of the time yuko kwenye mikoa. Nadhani lazima nyie na wewe Thomas na James lazima mtakutana tu kwa sababu mna yani ni watu ambao ndo mnaosimamia vitengo vyote, kwa maana kwamba Pembejeo Connect na CropSupply. So in one way or another you can meet. So Thomas unaweza ukamwelezea, umfafanulie kwenye price. Wewe umeulizwa hilo swali, unaweza ukajibuje Thomas?
okay, asante asante jamani, habari za jioni.
salama kabisa.
Salama salama.
Habari za jioni. Kwanza kumradhi kidogo nilikuwa niko njiani. Bwana James, naomba urudie swali kwa ufupi alafu nakujibu.
Sawa sawa. Kwenye hii biashara ya mazao kuna hii changamoto ya bei kubadilika, nikimaanisha bei mara nyingi zinabadilika kutokana na msimu, kutokana na dimandi, lakini pia kutokana na location. Sasa kwa hawa wanaofanya manunuzi wa traders, kutokana kwamba hizi bei zinabadilika, anaweza akafuta oda yake kwenye
Naona
Unaona watu nadhani
mfumo au akabadilisha maamuzi kabisa kwamba hapana, hii oda niliweka hivi lakini sitaki hivyo.
Ndio.
Je, hii changamoto kwenye mfumo inatatuliwa vipi?
Sawa, hamna shida.
Aha. Okay, asante, asante, asante.
Ndio.
Kweli, yaani katika kitu ambacho umezungumza ni ukweli kabisa. Price fluctuation zinatokea mno tena hasa kwenye mazao, hasa kwenye mazao kwa maana wakati wa msimu mara nyingi mazao yanakuwa mengi, kwa hiyo kuna tendency ya bei kuwa chini, alafu kadri msimu unavyozidi kuendelea na unavyozidi kumalizikia bei inakwenda kupanda. Kwa hiyo namna ambavyo sisi tutakuwa tuna deal na traders, kitu cha kwanza cha muhimu kabisa ni kukaa chini na kuweka na kuingia contracts. Kuingia contract sio ngumu, ila contracts sahihi, kwa maana mikataba sahihi ndio itakuwa inamfanya mnunuzi ama trader yoyote afanye biashara kwa wakati, kwa sababu sisi ni watu ambao tumekuwa tunakusanya data na tunakuwa tunatoa taarifa ya data ambazo data live data, yani accurate data na actual data. Kwa hiyo moja kwa moja itakuwa inampa mwongozo mnunuzi kama pole kidogo, pole pole kidogo nilipo kuna kelele. Naam, itakuwa inampa mwongozo mnunuzi kama anahitaji kununua na kufanya biashara ni muda gani ambao anahitajika kufanya manunuzi hayo na kuhakikisha kama anafanya malipo hayo yanawafikia wakulima mapema sana, lakini pia na mtazamo sahihi wa namna ambavyo bei inaweza kubadilika kwa maana ya kuongezeka au kupunguzika kutokana na sisi baada ya kuchakata taarifa za uzalishaji au mavuno ambazo tunazipata kupitia mawakala wetu, kupitia na watu wetu na watu wetu ambao wapo ambao wanafika moja kwa moja kwa wakulima Lakini pia kuna kitu nadhani hakijazungumziwa vizuri, nilikuwa naomba nikitilie mkazo pia nadhani kwenye swala la ukaguzi wa ubora na mzigo, kitu pia cha muhimu ambacho sisi kama CropSupply kuhakikisha tunaweka mambo yananyoka kabla wakati mkulima au mtu yoyote ambaye anafanya biashara ya mazao atakapoweka taarifa za mazao yake kwenye mfumo, sisi tuna jukumu la moja kwa moja kwenda kukagua na kuhakikisha mazao hayo ama mzigo huo kwanza ni unaendana na taarifa zilizopo kwenye mfumo, lakini pia kwenye swala la ubora kuhakikisha ubora ambao hupo hapo una miti vitu ambavyo mteja yoyote mwenye uhitaji ana uwezo wa kufanya maamuzi kutokana na taarifa sahihi ambazo zinakuwepo. Kwa hiyo usimamizi huo wa taarifa utakuwa unampa kila mtu kwenye mfumo mzima wa thamani wa shughuli za kilimo kuwa na taarifa sahihi na taarifa ambazo zitamrahisishia yeye kufanya maamuzi. Lakini tunajua tendency ni swala la biashara, kuna muda inatokea labda mtu alikuwa na mipango ya kununua kiasi kadhaa, lakini akapunguza. Ila sasa namna ya kumbana mnunuzi, kwa sababu lengo kubwa kwanza kabisa mkulima asipate tabu, kwa sababu ukimhakikishia mkulima unachukua mzigo wake alafu ukabadilisha mawazo au ukabadilisha bei, moja kwa moja unakuwa tayari umeumiza mkulima kwa namna kubwa, kwa sababu tayari anakuwa ameshaweka mategemeo. Kwa hiyo tutakaa chini na traders wote na tutaingia mikataba ambayo moja ya vitu ambavyo tutavisimamia ni kwamba kama unahitaji mzigo huu, kuna maelekezo sahihi kwamba mzigo huu unauzwa bei hii na uko sehemu fulani, gharama zote za kuufikisha mzigo sehemu unayotaka ni hizi, lakini pia mzigo huu unahitajika kuchukuliwa ama kulipiwa ndani ya muda fulani. Kuweka kwa kupitia utaratibu huo na makubaliano hayo, ina maana moja kwa moja itamlazimisha mfanyabiashara nini ama trader kuwa kwanza kuhakikishwa anasimamia swala la malipo, lakini pia kuhakikisha hawezi kubadilika kwa maana ya kusitisha kufanya biashara. Niwe radhi, nimetumia maelezo mengi, lakini nadhani nimeweza kujibu swali lako.
Ndio sasa. Ndio Brother Thomas.
Yes kaka.
Nimekusikia uliongelea swala la hili la kukubaliana kuhusu mzigo.
Ndio.
Ndio, sasa kwenye hii swala la mzigo nadhani Gabriel alielezea mara kwanza kwamba
Ndio. Ndio.
tunajua kwenye hii biashara changamoto ya transport ni kubwa sana, si ndio?
Ndio.
Kwamba mazao mengi ilikuwa ni bulk, yatahitaji kusafirishwa kwa truck, si ndio?
Yeah, kweli kweli.
Nilikuwa naomba sasa hapa labda ungetuelezea, je, transport nyingi za truck tunajua ni ghali, lakini pia changamoto nyingine huwa zinachelewa.
Ndio, ni kweli. Ndio.
Lakini changamoto nyingine vijijini, mfano mimi huku Katavi vijiji vingi barabara zao ni changamoto.
Ndio.
Sasa kwenye issue ya logistic hapa tunaisolve vipi?
Ah, aha. Sawa. Kwanza kwenye issue ya logistics naomba kwanza niseme, lakini ilikuwa ni wazo ambalo bado sijaliwasilisha kwa timu kukaa chini, ila wazo ambalo nimelifikiria kwa experience yangu ndogo ninajua kuwa kunakuwa kuna changamoto kubwa sana ya logistics. Lakini kitu ambacho ninafikiria na nahisi tutaenda kukifanyia kazi ni namna ambavyo tunasajili ama tunawaingiza kwenye mfumo kila mtu ambaye yupo kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo. Vivyo hivyo tutahakikisha hata hizi logistics company na zenyewe tunatafuta namna ya kuziintegrate kwenye mfumo, kwa maana kwamba Faida yao ya kwanza ambayo watafaidika nayo, tutakuwa tunawahakikishia kufanya biashara, kwa sababu makampuni mengi ya logistics ni makampuni ya biashara, lakini pia tutakuwa itatusaidia sisi kupata taarifa sahihi na za wakati, kwa sababu pia kama ilivyo kwenye bei za mazao zinavyobadilika, hata bei za usafirishaji, gharama za usafirishaji huwa zinabadilika hivyo hivyo kutokana na demand. Kwa hiyo nadhani hatua moja kubwa ambayo tutakuja kuifanya, tutakuja pia kusajili makampuni ambayo yanasimamia shughuli za usafirishaji, hizi logistics and transportation companies ambazo moja kwa moja.
Hello? Hello? Thomas? James, unanisikia?
Nakusikia, naona nani iliumba kidogo.
Okay, naona Thomas kwake mtandao una shida, ila akirudi naona ataendelea kutoa clarification. Kwa muda ambao tuwaga tunafanya kikawaida umeisha na kuzidi. Kwa nitaomba dakika 5 niendelee kudemonstrate, alafu kuna session ya maswali na majibu baada ya hapa. Nitakukaribisha kama anaweza akawa amerudi, ataendelea moja kwa moja, ataendelea pale ambapo aliishia, lakini pia kama kuna maswali mengine atatoa tena dakika 5. Mr. Thomas?
Yes, habari.
Okay. Vizuri umerudi.
Jamani, mniwie radhi. Naam.
Natoa way forward hapa kwamba kwa muda tayari umezidi, yani muda wa hii session umezidi, lakini unaweza ukamalizia pale kwenye jibu lako, alafu tutaenda kwenye demo, alafu kama kuna maswali mengine yatazaliwa kutoka kwenye demo then tutajibu ndani ya dakika 5 au 10 tutafunga.
Ndio. Ndio. Sawa.
Tulitakiwa tumalize saa 12 kamili. Karibu.
Sawa sawa, haina shida. Haya, kama nilivyozungumza, lengo kubwa la CropSupply ni kuhakikisha tunaongeza thamani kwa kila mtu ambaye anashiriki ama anapata ya kuplay kwenye mnyororo mzima wa shughuli za kilimo, kwa maana sio tu mkulima na mnunuzi na mtumiaji, lakini pia ni mtu ambaye anashughulika anafanya shughuli za kubeba, mtu ambaye anafanya shughuli za usafirishaji. Lakini pia huko mbeleni tutakuja tutaboresha mfumo zaidi umfikie hadi mtumiaji, kwa maana kuna watu wengine, kuna watumiaji wengine wanapenda kujua kitu fulani ninachokitumia kimetoka wapi. Kwa hiyo nadhani moja ya maboresho makubwa ya mbeleni tutakuja pia tutaboresha mtu yoyote ambaye ananunua bidhaa kutumia, ananunua zao la kilimo kupitia CropSupply ama anakutana na zao la kilimo kupitia CropSupply, anakuwa na access ya kutosha ya kupata taarifa za kutosha na namna ambavyo kila mtu amepata thamani kwenye mnyororo mzima wa shughuli za kilimo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba namna ambavyo tunawaingiza tumefanya kazi na wakulima na sasa hivi tunawaingiza na kuwasajili na kuingia makubaliano na watu na waendesha maghala. Vivyo hivyo tutawaingiza watu ambao wanajihusisha na shughuli za usafirishaji, kukaa nao chini, lakini kwanza kuwaeleza ni kwa nini tunafanya hichi, lakini pia kukaa nao chini kukubaliana namna gani nzuri ambayo itakuwa faida kwa watu wengine ambao wapo kwenye mnyororo huo, lakini pia faida kwa upande wao, kwa sababu kwenye swala la kibiashara wakati mwingine namna nzuri ya kukaa chini na kudiscuss na mtu ni namna ambavyo kuonyesha kwamba una nafasi kubwa ya kumuongezea thamani. Nadhani hiyo ndio itakuwa njia nzuri kwa sasa, lakini pia kuna maboresho mengi yataendelea kufanyika, kuna mawazo mengi tunaendelea kupokea kila sehemu ambapo tutakuwa tunaona tunahitaji kufanya maboresho. Kila mtu ambaye tunaona tutakuwa tunahisi kwamba tumemwacha kwenye mfumo ambaye ni mtu wa muhimu, tutakuwa tunajitahidi namna gani ya kumuintegrate kwenye mfumo ili mwisho wa siku wote yani kuwa kuna smooth operation kuanzia kwenye sourcing Kuanzia kwenye farming, kwenye mfumo wa kliniki za kilimo na pembejeo Connect mpaka kwenye CropSupply mwisho kabisa, yani from farm to table.
Okay, asante sana, asante sana. Kama kuna maswali mengine Mr.
Haina shida sana.
James na wadau wengine, mnaweza mkaspare mpaka session ya official ya maswali na majibu ambayo itafuata. Sasa kwa sasa hivi tuonyesha demo kwamba tumesema CropSupply ni mfumo ambao unawezesha wanunuaji na wauzaji kama alivyosema Mr. Thomas na Mr. Geoffrey ambao aliungana na sisi kupitia akaunti yangu, kwamba nawezesha wauzaji, na nikisema wauzaji simaanishi tu wale ambao wanauza sokoni au wanaoleta na magari sokoni, hapana, namaanisha hapa wale wakusanyaji, wamiliki wa maghala, walioko masokoni na watu wanaofanana na hao, kukutana kwenye mfumo kununua au kuuza mazao, na mazao yanayouzwa nahakikisha ni yenye ubora kulingana na vile ambavyo inafaa kukaguliwa kwenye swala zima la ubora. Lakini pia tunahakikisha mazao kama hayatouzwa kwa muda huo ambao yamevunwa, kuhifadhiwa mahali ambapo yanaweza kukaa muda mrefu, na pia mahali ambapo inaweza ikawa discoverable kwa watu wengine ambao wanataka kununua waweze kununua. Hapo nazungumzia maghala. Sasa kupitia mfumo wetu ambao mnaona hapa, kitu kikubwa ambacho tuko nacho, tuna uwezo wa kuonyesha bei za mazao ambazo zipo masokoni, tunaita market price in real time. Hii bar unayoiona hapa ambayo ina scroll, unaweza ukaona bei za wheat, unaweza ukaona bei za millet, bei za rice na nafaka zingine moja kwa moja kwa bei ya sokoni. Na hizi inakuwa inawezeshwa kutokana na timu yetu ambayo iko masokoni na timu ya maadmin yetu ambao wanakuwa na update hizi bei kila siku asubuhi. Lakini mfumo wetu unawezesha wewe kama ni mnunuaji au muuzaji kujiunga kiurahisi. Unaweza ukajiunga kama ni buyer, kama ni aggregator. Aggregator namaanisha wale suppliers, umeona? Kwa hiyo ili kujiunga moja kwa moja uta scroll down hapa, utasoma maelezo namna ambavyo CropSupply inafanya kazi na nini hasa maana CropSupply, wadau tunaodili nao kama unavyoona hapa, manufacturer, restaurants, hiyo biofuel companies na watu ambao wanahusika na kulisha mimea, exporters na mashirika ya kimataifa moja kwa moja. Sasa namna ya kujiunga ni unaweza ukaja hapa juu ukajiunga hapa. Kama wewe ni buyer, unasema mimi ni buyer, utasubiri mfumo moja kwa moja utakuleta huku. Sasa kama wewe ni buyer itakuwezesha ku place order direct. Kwa kuwa mimi tayari nimesha login, ngoja ni log out, lakini unakuwezesha pia mfumo unakuwezesha pia kujiunga, yani ku create account. Umeona imekuleta hapo. Mwanzoni nilivyobonyeza buyer imenileta moja kwa moja kwa sababu nilikuwa tayari nisha login. Kwa hiyo unaweza uka create account hapa moja kwa moja, itakupeleka kwenye hii page ambapo unasema una create account kama nani. Ehe, utaandika jina lako au jina la kampuni, namba yako ya simu ambayo ni genuine. Nikisema genuine namaanisha namba yako halisia ya simu, ambayo hii namba tutakutumia message ya kuhakiki uthibitisho wako kama wewe ni huyo mtu kweli. Na hapo utaandika email yako kwamba wewe ni email yako ni nani, na kama wewe ni mtu wa mataifa mengine, kwa hiyo tuta verify email yako kupitia hiyo email hapo hivi. Na utaandika password, utachagua utaifa wako moja kwa moja, tutadetermine na namba yako ya simu pamoja na utaifa hapa tunaweza tukadetermine. Lakini pia utasema address yako kama uko Ohio, kama uko Venezuela, whatever, au uko Magomeni, unaweza ukasema hapo. Profile picture unaweza ukaweka Unaweza ukasema una register kama nani, kama buyer, kama aggregator au kama commercial farmer. Wote unaweza ukajisajili hapa, na pia kupitia simu yetu unaweza pia ukajisajili, ambapo hiyo session ya mobile application tutaifanya wiki ijayo. Lakini pia kwa wale wamiliki wa maghala hapa katikati tutakuwa na training za kuwafundisha namna ambavyo wanaweza wakarekodi mizigo inayoingia na kutoka, mizigo iliyopo ndani ya maghala, namna ya kutoa risiti na kila kitu kupitia mfumo wetu wa CropSupply ambao upo katika mobile application. Moja kwa moja baada ya kujaza taarifa hizo muhimu, unaweza uka create account hapa, na hatua inayofuata baada ya ku create account ni verification, ambayo tuta verify email na phone number kupitia message. Kwa hiyo namba ya simu au email ambayo utaandika hapa, hakikisha umeandika vitu au umeandika taarifa ambazo ni sahihi. Ukisha verify utapata nafasi ya kulogin tena kwenye mfumo. Kwa mimi sitafanya hivyo kwa sababu the moment nita login hapa admin ataona kule, kwa hiyo inaweza ikawa ni sio convenient sana au inaweza ikawa sio ethics nzuri kwenye mfumo kama huu ambao uko live watu wanaotumia. Kwa hiyo utaandika pale, utapata password, uta login. Baada ya hapo tutabidi tukuverify, ambapo tumesema kuna timu yetu. Kama we ni aggregator au unamiliki maghala, timu yetu ya kina Thomas, Madam Mary na timu yetu ya kliniki ya kilimo iliyoko vituoni, kulingana na mkoa ambao utajaza au sehemu ambao utajaza, itapata nafasi ya kwenda kufika mahali ulipo. Kama we ni msambazaji, kuverify kama umesema unamiliki ghala, watajua kwa quantity na kila kitu ambacho umejaza pale, uwezo wa ghala lako. Na kama umesema wewe ni mnunuzi, basi tunaweza tukakuita kwenye official meeting tukadiscuss na wewe unahitaji nini, ungependa kujua nini kwenye mfumo, au namna yoyote ambayo wakina Thomas waga wanaitumia specific kwa ajili ya ku verify wewe wanunuzi wa mazao. Na moja kwa moja mimi nitaacha kupresent hapa ili ni login kwenye mfumo wangu kwa sababu ya taarifa. Nitarudi mimi nita login. Okay. Baada ya kulogin itakuleta kwenye page kama hiyo. Natumaini wengi mnaona, utapata kuona oda zako ambazo umezipokea au umezituma moja kwa moja pamoja na vitu vingine. Sasa nitaonyesha kwa kiurahisi kama wewe ni mnunuaji, sasa namna gani ambavyo unaweza ukanunua. Oh. Yeah, mnaona page yote ikibadilika jamani? Naona kama oh. Okay. Na nitaenda kuonyesha kiurahisi namna gani ambavyo unaweza uka-order ukiwa kwenye hiyo official, provided umesha login kwenye mfumo au hauja login. Kwa ukiwa hapa, kama wewe ni mnunuzi, utakuja simply utabonyeza hii get quotation. Hiyo ni mizigo au ni mazao ya watu ambao tayari washanunua, washaweka kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo kama unavyoona hii ni verified stock, kwa maana kwamba watu wetu wa field wameenda wameverify kwamba huu mzigo kweli upo na ni wa ubora huu ulioandikwa na kila kitu kiko sahihi kama kilivyoandikwa.
Utakuja hapo utasema initiate trade request, utaandika quantity unazotaka. Huyu ameweka in terms of tons, namaanisha ameweka in terms of hizi bags. Kwa utaweka ni bags, umeona, utasema hapo, utaweka hiyo nini, utaweka hiyo order moja kwa moja. Baada ya kuweka hiyo order, order yako itakuwa iko added to cart. Kwa hiyo unaweza uka add more than one crop au more than one item kwenye cart. Mwisho wa siku, baada ya kuorder, utakuja hapa kwenye cart yako, umeona, utaona rice ambao umeweka. Mimi niweka two bags, kwa ita calculate kila kitu. Baada ya hapo utaweza uka send hiyo inquiry moja kwa moja, itakuja kwenye sehemu zako ambapo unaweza ukaziona hizo inquiry zako. Na kwa kufanya hivyo, hizi inquiry zitaenda kuwa pending kwenye status hapa, zitaenda kuwa pending. Na baada ya kuwa pending, inachofuata ni nini? Inachofuata ni admin, yani admin kutoka CropSupply kuverify kama hiyo order iko genuine. Utaverifyje? Nadhani wana namna yao admin ya kuverify. Baada ya muda mfupi utaona hii order itakuwa ready, yani itaweza kupostiwa kwenda kwa yule mwenye mzigo. Sasa anaweza akaiona. Kwa huku kwako utaiona kuwa ready au approved, lakini mwenye mzigo kule ataweza kuona kwamba kuna order imefika either kwenye ghala lake au kwenye pack house, au kama ni mtu ambaye yuko sokoni ataona order na kwa ajili ya malipo. Sasa hatua inayofuata ni wewe, baada ya kuwa active hii order, utaona action ya kulipia hapa, ambapo utapewa taarifa za namba za benki za kulipia. Moja kwa moja unaweza ukalipia na yule mtu ukalipia kupitia cropsupply.com, yule mtu hela ataipata kupitia cropsupply.com. Na kwa kufanya hivyo, kwenye kila hatua status ya mzigo wako inaweza ikawa inabadilika. Kwa hiyo moja kwa moja hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukafanya ordering kupitia mfumo wetu wa cropsupply.com. Ziko routes nyingi sana, kuna routes nyingi sana, lakini kwa sababu ya muda nadhani hii discussion tunaweza tukai extend mpaka wiki ijayo, ambapo tutaona pia je, mfumo wa kutoa receipt kwenye maghala ukoje na what else CropSupply inawaletea wakulima kwa ajili ya kurahisisha uuzaji, lakini pia inawaletea wanunuaji kwa ajili ya kurahisisha ununuaji, wamiliki wa maghala, uhifadhi wa kumbukumbu na kutoa risiti, watu wale madalali ambao ulikuwa unawazungumzia James, namna gani anaweza aka level up kuongeza mitaji na kila kitu kupitia mfumo wa cropsupply.com. Sasa kwa kusema hivyo na nikaribishe session ya maswali na majibu. Kama kuna swali lolote ndani ya dakika 10 hizi nitaruhusu maswali na majibu. Wadau wapo hapa, utaweza ukajibiwa moja kwa moja. Karibu. Okay, karibu. Natoa dakika moja kama hamna mtu tu wind up na wale ndugu zangu waweze kujiandaa na iftar. Karibu kama kuna swali lolote. Okay, kwa ukimya huu nadhani hamna maswali. Nadhani kwa mengi yamekuwa covered huko na Mr. Thomas, Madam Mary, James umepata nafasi ya kuuliza. Asante sana. Mr. Geoffrey amechangia kwenye kujibu maswali Namshukuru sana mkurugenzi. Kwa hiyo wiki ijayo muda kama huu kuanzia saa 11 mpaka saa 12 kamili tutaendelea na webinar yetu. Mada kuu ni kwamba teknolojia inavyoongeza thamani katika mnyororo wa thamani wa kilimo. Namna gani ambavyo tunaweza tukatumia teknolojia kuongeza kipato, lakini pia kuongeza faida. Mwisho wa siku tuhakikishe kwamba kile ambacho tunakilima kinatuletea faida na kinatutoa pale tulipo kwenda sehemu nyingine kiuchumi. Kwa hiyo raundi hii tunawagusa wauzaji na wanunuaji wa mazao, yani kupitia mfumo wa CropSupply.com. Nashukuru sana, lakini namuona Madam Mary, Madam Rose namaanisha, ameuliza. Karibu madam.
Asante, nashukuru leo nimeweza kuhudhuria na kuna vitu nimejifunza, nimepata maarifa kwenye eneo kidogo la CropSupply. Nilitaka tu niulize hii elimu ambayo unaitoa kila Jumatano inahusisha timu ya MazaoHub ama hadi watu wa nje au aggregator au sijui wa nini, wote wale wanaohusika na CropSupply?
Okay, asante, swali zuri. Elimu hii sio tu ya timu ya MazaoHub, lakini ni elimu kwa wote. Ni link ambayo tunawakaribisha watu wote. Kwa hiyo yeyote ambao amefanikiwa kusign, maana hii webinar kulikuwa kuna document kabisa una sign au unajiregister, amepata hii taarifa. Na pia kwenye magrupu yetu, nadhani wakati tunaanza discussion kulikuwa na watu kadhaa ambao walifanikiwa kujiunga kutoka nje, yani tunasema wadau. Alikuwepo Faraja, alikuwepo na kuna mister mwingine alikuwepo pale, lakini nadhani kwa sababu ya muda pengine tunaweza tukatoa excuse kwa sababu ya muda upo karibu ya na iftari na nini, au pengine ni muda wa jioni, labda hiyo ni sababu, lakini haituzuii sisi kutokana na kuendelea, kwa sababu webinar hii kila siku inarekodiwa na hizi discussion waga zinarekodiwa. Mwisho siku mtu anaweza akazipata kwa njia ya YouTube kama anatufuatilia kwenye mitandao yetu, kama anatufuatilia. Lakini pia ni faida kwa watu wa team kuzidi kuelewa na kutanua uelewa wao kuhusiana na teknolojia ya MazaoHub, kazi za MazaoHub, nini kinaendelea, kampeni gani tunaipush na ni namna gani ambavyo tunawafikia wakulima au wadau wetu moja kwa moja kwa kuwaongezea thamani. Asante. Nadhani nimejibu, na kwa kusema hivyo ni washukuru watu wote ambao tumehudhuria, wale wa nje, nadhani watazipata hizi salamu kama watafuatilia, na wandani tulioshiriki kuuliza maswali na kujibu, tulioshiriki kusikiliza, nadhani tumejifunza zaidi. Na kwa mimi session ya leo ilikuwa iko imechangamka, ilikuwa interesting sana kwa sababu tumepata nafasi ya kujibu, kuuliza kutoka kwenye angles tofauti tofauti. Nadhani kadri tunavyozidi kuendelea kuhusiana na CropSupply tutapata wadau zaidi, tutawakaribisha, wataweza kuchangia, wataweza kuuliza, na niwakaribishe kwenye session ijayo ambayo itafanyika saa 11 hapa hapa. Kwenye linki hii hii tutawatumia taarifa, notification na kila kitu. Lakini kwa wanaotufuatilia wasisite kutufuatilia kupitia www.mazaohub.com au www.cropsupply.com, na kwenye mitandao yetu ya kijamii kuna cropsupply.com, Instagram MazaoHub, Instagram, YouTube MazaoHub. Lakini pia kwenye masuala ya mfumo, kama watakwama, unaweza ukanipigia kwenye namba zangu hizo hapo muda wowote, iwe ni kwenye MazaoHub, mfumo wa ugani au mfumo wa Pembejeo Connect kama utamkosa James, au kwenye mfumo wa mkulima na pia kwenye CropSupply, ili uweze ukatatuliwa changamoto yako hapo hapo. Sema hivyo, Ni waruhusu mnaweza mkaendelea na shughuli zingine, lakini msisahau kukaribia kwenye webinar ijayo. Asanteni.